Hizi kumekuwa na ongezeko kubwa la mamilioni ya wanawake wanaopenda sana pesa kuliko kitu chochote. Sijajua wewe mwanamke mwenzangu unanisikiliza right now upo katika kundi gani? Lakini pia wewe mwanaume, mwanamke uliye naye yupo katika kundi gani? Jambo hili lilianza kama mzaa, lakini kwa sasa naamini hakuna awezaye kuuzima moto huu, labda tumwachie Mwenyezi Mungu peke yake. Kupenda pesa sio vibaya, bali kuipenda sana pesa kiasi kwamba mtu yupo radhi auze utu wake au kuudharau kabisa wanamke wake, hiyo ndo mbaya hiyo. Kama hiyo haitoshi, wanawake wengi wanaopenda pesa sana ndio huwa chanzo cha maangamizi katika familia, kwa sababu wametanguliza pesa zaidi kuliko kitu chochote. Sasa zifuatazo ni sifa bainifu za wanawake wanaopenda sana pesa. Wewe mwanaume, jihadhari nao, kuwa makini na sifa hizi kwa wanawake. Huwa na tamaa ya mambo yasiyo ya lazima. Wanawake wengi wapendao pesa huwa na tamaa ya mambo yasiyo ya lazima, mambo ambayo hayagusi maisha yao moja kwa moja. Nakumbuka hata wanawake wengi wawapo chuoni, wale wanaopenda pesa sana, unakuta mwanamke anaomba 500,000 kwa ajili tu ya kununua simu kubwa, ili hali mkononi ameshika simu nyingine ambayo bado mpya tu. Katika maisha ni bora uingie jehanamu kuliko kukutana na mwanamke mpenda pesa, kwani utateseka sana kwa ajili yake na bado hataona msaada wako, kwa sababu kamwe huwezi kumridhisha. Sio rahisi kujenga familia bora na mwanamke mpenda pesa. Namba 2, wengi hutoka familia za kimaskini. Wanawake wengi kama sio wote ambao hupenda pesa kuliko utu wao hutoka familia kame sana, japokuwa haimaanishi familia zote za kimaskini hutoa wanawake wanaopenda pesa. No, wengine wanatoka familia za kitajiri kabisa, lakini wanapenda pesa zaidi kuliko kitu chochote. Ukame wa kiuchumi mpaka ukame wa kiakili huathiri wasichana wengi kutoka katika familia hizo. Wengi wao huweza kutoa hata rushwa ya ngono ili tu wapate pesa, wasijue miili yao ina thamani kubwa zaidi kuliko pesa ambazo ni makaratasi tu. Hata humu jukwani wapo wengi sana na comments zao zinajulikana na wote tunazijua. Wengi huweka matamanio yao hapa jamvini, matamanio walioyakosa. Mtu ni maskini, una ndoto za kuwa na mwanaume mwenye pesa. Nani alikwambia wenye pesa wanataka maskini? Umaskini wako usikufanye ujidharau au mtu wa kudharau. Ndio maana wanawake pamoja na mchango wetu katika dunia hii, lakini inafika stage mpaka wanyama hawatuheshimu. Lipo kundi dogo la wanawake wanaojitahidi sana kutetea thamani ya jinsia hii, lakini wengi wetu ni wa kuonewa huruma tu. Namba 3, wengi wao hawana elimu ya kutosha. Mwanamke aliyesoma akaelimika hawezi akahangaika na pesa ya mtu. Ndio maana wanawake wachache huhangaika kwa ajili ya kujitegemea na sio kumtegemea mwanaume. Wanawake wengi wenye elimu na vipato vizuri huwezi kumsikia akiongelea pesa ya mwanaume au pesa kama kigezo muhimu kwa mwanaume anayemhitaji awe mume wake. Wengi wa wanawake humu jamvini ambao hujipa matumaini na comments zao za kujiliwaza, iwe wana kazi zenye mishahara duni au elimu ndogo, sambamba na kutelekezwa na wanaume kwa ukame wao wa akili. Namba 4, ni wavivu na wasio na mawazo. Wanawake wote wanaopenda pesa ni wavivu kupita kiasi. Uvivu wao umeanzia akilini kiasi kwamba hawana mawazo ya maendeleo. Utakuta mwanamke anawaza mambo mepesi mepesi kabisa kama urembo, nguo, mtoko na kadhalika. Wanawake wapenda pesa ni hatari kwa ustawi wa familia. Huwezi kuwa na familia kubwa ukiingia katika bahari ya viumbe hawa, utaumia tu na yatakushinda. Hivyo wewe mwanaume jihadhari sana na wanawake wa aina hiyo. Namba 5, hawana shukrani wala uvumilivu. Wanawake wapenda pesa huwezi kumsikia akikushukuru zaidi ya kujichekesha tu na kubinua makalio yake. Kwa mfano, amekuomba milioni 1 then ukampa 500,000, basi utamsikia akisema sasa hii nitafanyia nini au niongezee tena mume wangu, huku akikushika kifua au ndevu. Wanawake wenye hekima hushukuru mpaka mwanaume anasikia aibu. Swala la uvumilivu halipo kwa viumbe hawa. Shida ikitokea ukishindwa kuitatua kwa wakati huo, basi hesabu umeliwa. Yaani kwao kukusaliti ni jambo lisilo na mashaka.